Mstari wa 11 mpaka wa 15. Fungu la msingi nimelipa kichwa cha somo, kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Fungu letu la msingi ni Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 15, na ongezea Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Naomba ufanye marekebisho haya. Waefeso sura ya 4 ianzie mstari wa 9 mpaka wa 15. Waefeso ianzie mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Ninataka nirejee somo hili la msingi. Nilikuwa nakumbusha kitu hapa. Nilikuwa nakumbusha kitu kwamba kuna mgeni hatukumtambulisha. Okay. Huyo sio mgeni. Haleluya. Haleluya. Ehe. Kwa nini Bwana Yesu ametoa karama za rohoni kwa kanisa? Ninataka nirejee somo hili tukirudi kwenye msingi wa kitu ambacho tumekuwa tukijifunza wiki hii nzima kwa habari ya huduma na karama ya uponyaji. Sasa ninataka nitangulie kutambulisha somo hili tena, ninalirejea somo hili kwa makusudi maalum. Utanisaidia, okay, unisaidie kuwa mvumilivu. Mwambie jirani yako kuwa mvumilivu. Utanisaidia kuwa mvumilivu kwa jinsi ambavyo tutaweza kupitia baadhi ya mambo kwa upana kidogo ili iweze kukusaidia kukujenga kwenye somo hili. Ninataka turejee somo hili kwa makusudi la kuendelea kututengenezea msingi mzuri wa kutupeleka kwenye huduma yetu ya uinjilisti ambayo tumedhamiria kuona ishara, miujiza, maajabu na uponyaji vikifanyika kwenye huduma. Hii ndio dhamira ya somo langu hili. Ninataka tunapoenda kwenye huduma ya uinjilisti tuweze kutembea kwenye karama za rohoni. Ndio maana ninataka nikutambulisha tena kwa mara nyingine, tulirejee somo hili kwa uzuri na utakatifu kabisa ili tuweze kutembea pamoja. Kwa hiyo ninaomba uende kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 10 na mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, na nikusihi sasa wewe mpendwa, kesho tuhakikishe tunakutana saa 10:30. Kesho tuhakikishe tunakutana saa 10:30 kwenye ratiba yetu ya kila siku ya maombi. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mimi nitatumia Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Anasema, asemapo alipaa juu, maana yake ni nini? Isipokuwa ni kusema pia kwamba Kristo alishuka pande za chini sana za dunia. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili apate kuvijaza vitu vyote. Yeye ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume. Hebu sema mitume. Wengine kuwa manabii, sema manabii. Wengine kuwa wainjilisti, sema wainjilisti. Wengine kuwa wachungaji, sema wachungaji. Na wengine kuwa walimu, sema walimu. Anasema haya makundi matano ya uongozi Yametolewa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima kwa kufikia kipimo cha ukamilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa-tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu. Badala yake tukiambiana kweli kwa upendo katika mambo yote, tutakuwa hata tumfikie yeye aliye kichwa, yaani Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninataka nizungumze sababu kama 9 hivi 10. Wewe anza kuzihesabu, anza kuzihesabu taratibu. Amina. Ndio maana nikakwambia uwe mvumilivu. Hili somo sitalikatisha, hata kama tukifika saa 12:30 jioni sitalikatisha. Haleluya. Ehe, wewe ukiona imefika saa 10 unaweza tu ukachukua mkoba wako taratibu utoke, lakini sitalikatisha. Haleluya. Ingawa siamini kama tunaweza tukafika huko. Okay. Ninataka uelewe huyu mwandishi wakati anaandika fungu hili, na nitarejea kwenye fungu la Warumi sura ya 12, nitarejea tena huko baadaye uweze kuona namna ambavyo tuna upana mkubwa sana wa karama za rohoni. Sijui ni siku gani, lakini kuna siku hapa tulikuwa tunajaribu kuorodhesha baadhi ya karama za rohoni, tukafikisha 10 na ngapi? Tulifikisha 10 na ngapi wanangu? 17. Leo ninataka uongezee zingine kwenye, kama hazitakuwa tumeziandika siku ile, kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema kama vile katika mwili mmoja tulivyo na viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja. Naomba uelewe hili. Kwenye kanisa sote tumegawiwa karama mbalimbali. Kila mmoja amegawiwa karama kwa kazi ambayo Mungu anataka afanye. Anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Haleluya. Kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo unaweza ukawa na ujasiri wa kumwambia jirani yako, wewe ni kiungo kwangu. Anasema hizi karama zimetolewa ili kila mmoja aweze kufaidiana na mwenziwe. Ndio maana hapa, ndio mantiki anayosema hapa kwamba kila mmoja ni kiungo kwa mwenzie. Anasema tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Hatulingani wanangu. Karama tuliokuwa tunajifunza, tulisema karama ni neema. Ni neema ambayo Mungu anatupa. Hatulingani. Neema yako haiwezi ikafanana na neema yangu hata siku moja. Neema yangu haiwezi ikafanana na neema yako. Tunaenda sawa sawa, eh? Anasema tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, nadhani karama unabii tuliorodhesha, si ndio? Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kama ni kuhudumu, na tuhudumu. Kama ni kuhudumu, na tuhudumu. Kwa hiyo unaona hapa kuna karama inatokea inaitwa huduma, ambayo ukiangalia vizuri, sijajua kwa Kiingereza inaitwaje. Mtu mwenye Biblia ya Kiingereza inasemaje? Mwenye Biblia ya Kiingereza, yaani wote hapa nyinyi wote ni Wasukuma kama mimi. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasemaje? Inasema ministry. Sawa, eh? Inasema nini? Ministry. Anasema kama ni huduma, kila mtu ahudumu kama ambavyo anapaswa kuhudumu. Mwenye kufundisha na afundishe. Kwa hiyo unaona hapa kuna karama ya huduma, si ndio, eh? Ambayo ukitafsiri vizuri inakuja kama wito ambao mtu ameitiwa. Lakini unaona hapa kuna karama ya kufundisha. Nafikiri tuliitamka siku ile kwenye zile 17. Kama tukuitamka iandike.
Anasema kama ni kutia moyo na atie moyo. Tulihitaje karama ya kutia moyo? Halo, tulihitaje? Mliokuwepo, tulihitaje? Kama ni kuchangia, yani kutoa. Biblia ya Kiingereza inasema ukarimu. Anasema kama ni ukarimu, hapa kwangu anasema kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine, na atoe kwa ukarimu. Kwa hiyo kuna karama hapa ya utoaji, nafikiri tulihitaji siku ile. Kama ni uongozi, na aongoze kwa bidii. Tulihitaji karama ya nini? Ya uongozi, si ndio? Halo? Si mnisapoti basi jamani, hata tu kusema kwamba amina. Mwe. Hii bobo kafu. Bwana asifiwe. Anasema kama ni kuhurumia wengine, na afanye vivyo hivyo kwa furaha. Kwenye Biblia ya Kiingereza imesemaje kwa habari ya kuhurumia? Naona niko peke yangu hapa. Kurehemu. Okay. Hivyo. Kwa hiyo unaona kuna makundi mengi sana ya karama za rohoni wanangu. Bwana asifiwe sana. Karama hizi zote zimetolewa kwa makusudi mbalimbali. Leo tutaangazia kuona kwa nini Bwana Yesu amezitoa hizi karama kwenye kanisa. Tutaziangazia kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza kwa nini Bwana Yesu ametoa hizi karama, utakuja kugundua kwamba ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwenye mstari wa 12 anasema kwenye Waefeso 4 mstari wa 9 mpaka wa 15 ndio fungu letu la msingi ambalo tunatembea nalo kwenye somo hili. Waefeso 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 15 ndio fungu letu la msingi. Kwa hiyo nikisema mstari fulani ujue ninazungumzia kwa habari ya Waefeso. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwenye mstari wa 12 anasema karama hizi zimetolewa kwa ajili ya kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Mwili wa Kristo ni kanisa. Mwili wa Kristo ni mimi na wewe. Karama hizi zimetolewa ili tuweze kujengwa. Kimsingi wanangu, Mungu ameachilia karama hizi za rohoni ili aweze kutujenga kama watoto wake na kama kanisa, ili tuweze kukamilisha ule wito ambao ameweka ndani yetu, kila mmoja kama mtu jinsi ambavyo ameitwa. Sisi tupo hapa kwa kusudi. Tumejifunza kwenye shule ya Jumapili, si ndio? Tuko hapa kwa kusudi, na kusudi letu ni moja tu, tuihubiri Injili. Hatuko hapa kwa ajili ya kukopeshana, hatuko hapa kwa ajili ya sijui vyovyote, tuko hapa kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Ndio maana yamekuwa ni maono yetu makuu, umekuwa ni wito wetu, yamekuwa ni maono yetu kuhakikisha kwamba tunahubiri Injili. Kwa hiyo anasema kwamba ametoa hizi karama ili tuweze kujengwa. Sisi sote tumeitwa na tumefungamanishwa kwa kusudi moja la kuihubiri Injili ili tuweze kujengwa. Na tunaujengaje ufalme huu? Tunaujenga ufalme huu kwa namna ambavyo tunahubiria watu wengine habari njema za ufalme wa mbinguni ili waweze kusamehewa na kuokoka. Kwa hiyo Mungu anapotupa hizi karama, anatupa kwa kusudi la kuweza kutusaidia tujengane sisi kwa sisi, kujengana sisi kwa sisi, na kwa namna ambavyo tunatumika. Hizi karama zinapotumika, unaona kuna namna mioyo yetu inakuwa inajengwa, kuna namna ambavyo tunakuwa tunaimarishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Karama yoyote ambayo iko nje ya upendo na unyenyekevu haiwezi katujenga. Mungu anapotupa karama, tukizitumia kwa unyenyekevu, utaona kanisa linajengwa. Tukizitumia pasipo majivuno, utaona kanisa linajengwa. Huyu akiimba kwa neema ya Mungu, unaona kanisa linafurahia na kufarijiwa na kutiwa moyo na kujengwa. Huyu anapohubiri, huyu anapoponya, huyu anapofanya hivi, unaona kanisa linajengwa, linaimarishwa. Na kazi ya kujenga ni kazi ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Maana yeye alisema kwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kafanyeje ikalishinda. Tuko hapa kwa kusudi. Kwa hiyo kimsingi chochote kile ambacho Mungu anatupa, anatupa kwa kusudi, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Hakupi kwa ajili ya wewe binafsi. Tafakari, Mungu amekupa nini kwenye maisha yako? Hajakupa kwa ajili yako tu. Unaweza ukaona kama ni mzazi, unaona Mungu amekupa vitu kwanza kwa ajili ya watoto wako, pili kwa ajili ya wazazi, tatu kwa ajili ya majirani, nne kwa ajili ya wahitaji. Kila kitu ambacho Mungu amekupa kipo kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yako ndugu. Ndio maana ni Paulo alikuwa linajaribu kwenda mbali, ninawaambia watu ambao wamebarikiwa neema ya kupata vitu, naambia jamani, Hatukuja na kitu na hatuwezi ukatoka na nini? Na vitu.